Mvua ya El Nino inapoendelea nchini na kusababisha mafuriko katika maeneo mbalimbali, wabunge kutoka kaskazini mwa nchi wakiongozwa na mbunge wa Eldas Adan Keynan wamejitokeza kuitaka serikali itangaze mara moja mvua hiyo ni janga la taifa.
First, declare the El Nino rains and floods as a national disaster. To date, what we have been seeing is just lip service. We are yet to see any meaningful, well-collaborated, well-coordinated action from the government.
The biggest economies in the world, when they have an earthquake, the whole world, they make an appeal to the whole world. We haven't made an appeal right now to the globe. This disaster is of a magnitude that even Kenya government cannot cope with it on its own without the support of the international community.
Wabunge hao walioonekana kughadhabishwa na kile walichokitaja kama ubaguzi wa serikali katika kushughulikia athari za mvua hiyo, wanasema hali ilivyo sasa ni msaada kutoka kwa mashirika ya dunia na jeshi la Kenya ndio utakaofaa wenyeji huko.
More disturbing reports from the ground have raised the red flags on increased food shortages and lack of adequate shelter to the affected families, the most vulnerable being women, children, and the elderly.
We are appealing to the international community, especially UN organizations like World Food Program, to step in and come in. We can't wait for government to declare when people are going to die.
Wameelezea kuwa mafuriko yameathiri miji na vijiji na kuzitenga kaunti husika za Wajir, Tana River, Marsabit na Mandera. Taswira iliyoko sasa imefanya vigumu misaada inayotolewa kufikia wenyeji.
We call upon the government to allocate resources as a matter of urgency to rehabilitate the damaged infrastructure, including the roads, the bridges, the health centers, schools, to enhance the flow of the necessary assistance to the people in that particular region.
They need air droppings. Food has got to be dropped from there. Massive helicopters which can transport 10 tons, more than 10 tons, must be deployed.
Viongozi hao wanasema inatia wasiwasi kwamba serikali kuu bado haijatangaza hatua zozote za kusaidia wananchi walioathiriwa na mafuriko ya El Nino katika kaunti 19 kwa wiki ya tatu sasa.
Mr. President Ruto, move with speed. This is the biggest litmus test for your own administration. And rein in your deputy president.
Mr. Deputy President, you have been given the mandate and task to coordinate, go and visit Garissa, Wajir, Mandera, Turkana, other places, and Tana River, and see what is happening on the ground.
Kwa mujibu wa viongozi hao, watu milioni 2 wameathiriwa na mafuriko kaskazini mwa nchi. Philip Murutu, Runinga K24, Nairobi.